Shalom, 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 shalom. Ni yule yule mwalimu wako na mchungaji Pastor Mayemba kutoka Njombe, Tanzania. Leo nataka nilete kifungu kimoja tu kinachosema ya kwamba tazama, jiwe waliolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Ni jiwe lipi ambalo wamelikataa waashi? Biblia inasema ya kwamba kupitia kile kitabu cha Luka, ukisoma kitabu kile cha Luka mstari sura ile ya 20 mlango ule wa 20 mstari ule wa 17b anasema ya kwamba tazama, jiwe alilokataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Ndugu yangu mpendwa wangu, msikilizaji wangu unanisikiliza na kunifuatilia, yawezekana wewe ndiyo jiwe hilo waliolikataa waashi katika familia. Yawezekana wamekukataa, yawezekana wamekuona wewe hauna thamani, yawezekana wamekuona wewe hufai katika jamii, katika ndugu wanaokuzunguka wanakuona ya kwamba wewe hufai. Lakini neno la leo la faraja kutoka kwa mtumishi wako linasema ya kwamba tazama, jiwe waliolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Nawe umekuwa jiwe kuu la pembeni, nawe umekuwa jiwe kuu la pembeni. Mwombe Mungu, mwadhimishe Mungu, mwabudu Mungu katika hali ya unyofu. Hakika utamwona Mungu akifanya na akitenda mambo mengi katika maisha yako, kwa maana jiwe kuu alilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Hata sisi wa Kristo, hata tukikataliwa, hata tukipingwa, lakini sisi ndio tutakayeng'ara tena. Usipunguze imani wala usimwache Yesu. Mtegemee Yesu, mtumainie yeye, utashinda. Amen. Uwe na wakati mwema. Amen.